Let's go washikaji zangu, ladies and gentlemen, brother and sister, father and mother, and uncle, nephew, cousin, nice and other relative ambao tu mnanifuatilia mimi kama kijana wenu. It is time for entertainment update inazotokea mshikaji wangu leo. Ndege yetu tunairusha mpaka tunatua pale nchi yenye madirisha matatu pale USF. Baada ya pale tunatembelea kidogo majirani zetu kule Romania. Washikaji zangu, bwana hayopto kuona mfahamu mwenetu Wiz Khalifa kama Wiz Khalifa, kuna namna mshikaji wetu ameweza kuharibu hali ya hewa kule nchini Romania baada ya kukutwa na shtumu, tunasema kwamba shtaka la kuweza kuvuta madawa ya kulevya aina ya bangi kule nchini Romania kipindi akipiga show zake. So as kuna namna Romania ameweza kumfungulia mashtaka ya miezi 9 ili aweze kufungwa jela, lakini shtaka hilo hapo mshikaji wangu bado halijawekwa bayana cause hadi sasa hivi hakuna tamko lolote ambalo limetoka kama Wiz Khalifa anaweza kafungwa au kutumikia hiyo miezi 9 au anaweza kukata rufaa kama awamu ya mwanzo ambapo mwenetu aliweza kukata rufaa kutokana na kosa lake hilo hilo linalojirudia kule nchini Romania. Tukumbuke nchini Romania kuna ni nchi fulani hivi ambayo ni taifa ambalo linaongozwa na misingi fulani vya kidini dini. Kuna namna so as hawezi kuruhusu vile vitu tofauti na nchi zingine kama Marekani na sehemu zingine ambazo zimekuwa kama ni biashara au wanaweza kuruhusu au vipi? So mwanetu Wiz Khalifa mpaka sasa hivi yupo kikangoni na kuna namna bado haijashutumiwa, hajapewa ile idhini kabisa ya kuweza kama kutumikia hiyo miezi 9 jela au kuweza kuna namna tu piga rufaa. Unajua fulani watu fulani hivi ambao wenye hela zao, kuna namna ikaa sawa. Lakini kitu ambacho nataka nikupe mshikaji wangu, Wiz Khalifa kule Romania ameweza kushutumiwa na hizo kesi, na walimsearch mwenetu akakuta na takriban kilo 18 za bangi mwenetu bwana, sio kiasi ndogo kama unavyozana kama unavyofikiria washikaji zangu. Au vipi? Bwana huyu mwenetu kama kikitokea cha kutokea na kama litatokea swala zima la kuweza kumfunga mwenetu akatumikia jela, mimi nitakuja kukuambia mshikaji wangu, na kama rufaa itahusika vizuri, mimi nitakuja kukuambia mwanangu. Wiz Khalifa kama Wiz Khalifa ndo huyu hapa siku leo mwenetu. Sina maneno mengi, mimi naitwa Yenn Tz, vumbi nimechafuka mshikaji wangu. Usisahau kunifollow, share, like and comment. Ladies and gentlemen, brother and sister, father and mother, let's go. Mimi naitwa Yenn TZ, bye bye.